Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni mfululizo wa masomo ya siku 10 za maombi, masomo yenye kichwa kinachosema vipaumbele vya imani. Na leo tunaenda kuiangazia siku ya 6 katika hizi siku 10 za maombi. Nikualike tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya rehema zako na upendo wako mwingi maishani mwetu. Ninakushukuru kwa mibaraka ya pekee ambayo umetumiminia wana wako na binti zako. Ninakushukuru kwa namna ambavyo umekuwa ukijibu maombi yetu. Hakika hata sasa Bwana umeonekana. Tuna kila sababu ya kukushukuru, tuna kila sababu ya kulitaja na kulitukuza jina lako, tuna kila sababu ya kurudisha sifa utukufu kwako, kwa sababu hakika wewe ni Mungu. Tunaenda kuendelea kujifunza masomo haya. Ninaomba ukayafanye masomo haya yakaeleweke katika akili zetu, na zaidi sana tukayafanye yakawe chemchemi ndani yetu, ili kupitia masomo haya mwaka huu tukatembee katika baraka zako. Enda nasi tunapojifunza masomo haya, na hata katika somo la leo kuwa pamoja nasi katika jina lake Yesu Kristo. Amina. Leo ni siku ya 6 kati ya zile 10 za maombi, na somo la leo linasema ujasiri, shauku kali na uvumilivu. Fungu elekezi linatoka kitabu cha Wagalatia sura ya 6 na ile aya 9. Neno la Mungu linasema, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Ujasiri wa kiroho. Mwandishi anasema ujasiri ni kitu ambacho mara kwa mara hakituhusishi na mambo ya kiroho, lakini ni muhimu katika harakati zetu za kila siku za kutafuta utakatifu kama ilivyo katika maeneo mengine ya maisha, kutoka kwa michezo hadi katika kujifunza shughuli za biashara zenye mafanikio. Bila ujasiri, mafanikio hayawezekani. Ujasiri ni shauku kali na uvumilivu wa kufukuzia lengo tunalolijali sana. Ili kuweza kufikia malengo yetu, tunayapangilia maisha yetu kwa namna ambayo hakuna kitu kitakachozuia. Tunahitaji ujasiri wa namna hii katika kutembea kwetu kiroho na Mungu, na tunauhitaji kwa namna ya pekee katika maisha yetu ya maombi. Mara nyingi hatuoni matokeo ya maombi yetu kwa sababu hatuombi pasipo kukata tamaa katika maombi yetu. Huenda tunazuiwa au kuvunjwa moyo, au tunakata tamaa mioyoni mwetu. Hatuamini kwamba Mungu anaweza kusikia na kutenda kwa njia ambayo hupita uelewa wetu. Katika Luka sura ya 18, Yesu anawahadithia wanafunzi wake kisa cha mwanamke mjane ambaye alidumu kuleta kesi yake kwa hakimu dhalimu. Ingawa hakimu huyo hakumjali Mungu wala mwanamke huyo, hatimaye alikubali ombi la mjane huyo kwa sababu ya kuendelea kwake. Luka Mtakatifu sura ya 18 aya kwanza hadi ya 7. Mungu hata hivyo si kama alivyokuwa yule hakimu dhalimu asiyejali maombi yetu. Mungu ana shauku ya kutusaidia zaidi ya vile tunavyoweza kuelewa. Yeremia 33 na ile aya ya 3. Kile tunachokihitaji leo katika ndoa zetu, katika madarasa na mabweni yetu, kanisani na nyumbani kwetu, ni watu wanaoomba. Sio tu wale wanaozungumzia maombi, wale wanaosema wanaamini katika maombi, au hata wale wanaoweza kutoa maelezo mazuri kuhusiana na maombi. Kwa hakika tunahitaji watu wanaotumia kila fursa ili kuomba. Ung'ang'anifu. Mwandishi anasema Mungu hafanyii kazi maneno ya haraka na rahisi. Mara nyingi katika pambano kuu kati ya Mungu na Shetani, tunahitaji maombi ya kung'ang'ania. Ni lazima tuwe na uhitaji mkuu na kung'ang'ana katika maombi yetu, kwa sababu ratiba za Mungu mara nyingi hazilandani na ufahamu wetu wa kibinadamu. Mungu hachukui njia rahisi anaposhughulika katika kufanyia kazi zitakazo majibu ya kimbingu. Hapendezwi na njia rahisi, bali huchagua njia bora zaidi.
Katika maombi yetu, hebu tusiridhike na mambo machache au kubaki tukiwa tumeridhishwa na malengo yasiyoona mbali. Mungu anafurahia tunapong'ang'ana katika maombi yetu. Katika chumba cha kujisomea cha baba yangu, ambaye alikuwa mwinjilisti na mchungaji mwenye mafanikio, alikuwa na nukuu kutoka kwa Ellen G. White ambayo iliacha mguso wa kina ndani yangu. Anasema, ushindi mkubwa zaidi kwa kanisa la Kristo au kwa Mkristo binafsi sio ule unaopatikana kwa talanta au elimu, kwa mali au upendeleo wa wanadamu. Ni ule ushindi unaopatikana katika chumba cha mazungumzo pamoja na Mungu. Wakati imani yenye bidii, yenye uchungu inaposhikilia mkono wa Mungu wenye uweza. Hii inatoka katika Patriarchs and Prophets, ukurasa wa 203. Anaongezea, msisitizo umewekwa. Hebu tuombe pamoja. Wakati wa maombi ni dakika 30 hadi 45. Kuomba kulingana na neno la Mungu. Ananukuu kitabu cha Wagalatia sura ile ya 6 na ile aya 9 akisema, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Mwandishi anasema tena tusichoke katika kutenda mema. Bwana Yesu, wewe ndiye kiumbe pekee mvumilivu zaidi ulimwenguni. Hukukata tamaa katika huduma yako ya maombezi na kuingilia kati. Haijalishi shetani na wenye dhambi wanakutupia nini, wewe bado ni wewe, na katika upendo unajitoa kwa ajili yetu. Tunaogopa ee Mungu. Tunaomba utufundishe uvumilivu kama huo wa kiroho usio na ubinafsi, haswa katika maisha yetu ya maombi. Utufanye mashujaa wa maombi wasiokata tamaa. Tunaomba haya katika jina la Yesu. Amina. Tutavuna kwa wakati wake. Mungu wetu mwenye upendo, tunakusifu kwa kuturuhusu kushiriki katika utume wako katika sayari hii. Asante kwa furaha ya huduma na furaha ya kushiriki katika kazi ya kuwaleta watu kwako. Wakati fulani tunajisikia kuvunjika moyo na kuwa tayari kukata tamaa, lakini tunaomba kwamba utupe uvumilivu na ujasiri wa kiroho unaohitajika ili kufanya kazi uliyotuita kuifanya. Asante kwa kuwa unapenda kutubariki na kwamba tunaona matunda ya huduma hii iliyobarikiwa. Tunaomba haya kwa jina la Yesu. Amina. Katika sehemu ya mapendekezo zaidi ya maombi, mwandishi anasema shukrani na sifa. Shukuruni kwa baraka mahususi na mumsifu Mungu kwa wema wake. Kuungama. Tumia dakika chache kwa ajili ya maungamo binafsi na umshukuru Mungu kwa msamaha wake. Uongozi. Muombe Mungu akupatie hekima kwa changamoto na maamuzi ya sasa. Mwandishi anaendelea kwa kusema, kanisa letu. Ombea mahitaji ya kanisa katika ngazi ya majimbo au kanisa la ulimwengu. Anaendelea, mahitaji ya eneo mahalia. Ombea mahitaji ya sasa ya washiriki wa kanisa, familia na majirani. Sikiliza na uitike. Anasema tumia muda kuisikiliza sauti ya Mungu na kuitikia kwa sifa na nyimbo. Anamalizia kwa kusema mapendekezo ya nyimbo. Katika kipengele hiki mwandishi anapendekeza nyimbo tatu. Wimbo wa kwanza, wimbo unaosema fanyeni kazi zenu, wimbo nambari 59 au 205. Wimbo wa pili, Taamini nitii pia, wimbo nambari 336, na wimbo wa tatu, na kaza mwendo mbinguni. Huu ni wimbo nambari 73. Mpendwa wa mfuatiliaji wa masomo haya ya siku 10 za maombi, leo ilikuwa ni siku ya 6 na tumejifunza kwa uzuri kabisa mada mahususi ya siku ya leo. Mada ya leo ilisema ujasiri, shauku kali na uvumilivu. Kwa neema ya Bwana tukutane tena katika siku ya 7 ambapo tutajifunza mada inayosema thamani ya kuwa mwema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.